Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Oi, nimekuja na mchongo ambao unafanya vizuri kinoma noma in town, mchongo ambao uko kwenye trending kwa sasa hivi, ambao mitandao mingi sana wanaizungumzia. Ni issue ambayo inamhusu King Kiba, Ali Kiba, mzee wa masauti yake bwana Dingi, wanamuita Dingi mzee baba. Sasa Ali Kiba bwana, sasa hivi anaonekana yuko moto kweli kweli, kwa sababu anaonekana kama kuna kitu hivi anakiandaa, kama kuna kitu anakiandaa hivi kuja nacho hivi karibuni, kwa sababu ameonekana kuna action fulani hivi ambazo watu kama hawazisomisomi King Kiba. Ukumbuke kuwa juzi kati tu Alikiba alionekana na mwanadada Hamisa Mobetto Zanzibar, walikuwa kwenye hoteli fulani hivi na clip ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema hey, Kiba inakuwaje bwana, leo tunakuona na Hamisa Mobetto. Lakini watu ambao wanasema, ambao watu wa karibu kabisa na Alikiba wanasema kuwa kuna ngoma ambayo inakuja ambayo Hamisa Mobetto ndani yake umeona amehusika. Sasa watu hawajui Hamisa Mobetto amehusika kwenye upande upi. Tunajua kuwa Hamisa Mobetto pia ni video vixen, lakini hawaelewi kama atakuwa Hamisa Mobetto ameshiriki kwenye, pia alitoa ngoma zake na watu wakaishi nazo kama hivi. Sasa King Kiba amekuwa ni wakati ambao watu wanamuona kama yuko kimya hivi, lakini sasa hivi anaonekana kama kuja na matukio ambayo watu wanaanza kustuka, inakuwaje? Kama ukumbuke Hamisa Mobetto si mara ya kwanza kabisa kushiriki katika nyimbo za wasanii ambao wako katika familia ya Kiba, ya Ali Kiba. Alishawahi kufanya nyimbo na Abdu Kiba, nyimbo ambayo ilijulikana kama Siachani Nawe miaka ya nyuma sana. Hamisa Mobetto alishiriki kama video vixen katika nyimbo ya Abdu Kiba na ilikuwa nyimbo kubwa sana na watu wengi sana walimtambua kipindi hicho ambacho alicheza katika nyimbo ile pale ya Abdu Kiba. Lakini sasa hivi anaonekana kama kuna ukaribu fulani fulani hivi na King Kiba. Sasa swali ni kwamba inakuwaje Alikiba kama anaingia sana engo zile za mzee baba? Ukumbuke kuwa kipindi hicho kabla Diamond Platnumz hajawa na Tanasha, ilishawahi kuchezwa nyimbo ambayo ilikuwa ya Alikiba na Christian Bella ambayo video vixen alikuwa Tanasha. Na nyimbo ilikuwa kubwa sana. Na baada ya Diamond Platnumz kuwa na Tanasha, maswali yakaanza, inakuwaje bwana pale Kiba kapita, Kiba kapita, kama Diamond alichukua mali ambayo alipita nayo braza yake Alikiba. Lakini safari hii tena tunaona vitu vingi vikiwa vinaendelea na mambo mengi yalisemekana hapa katikati, na Hamisa Mobetto ni mtu ambaye amezaa na Diamond Platnumz, na mwezi mmoja tu uliopita baada ya vuguvugu kama kutengana Diamond na Tanasha, ni kwamba watu walianza kusema hey, Diamond amerudiana na Hamisa Mobetto, sababu kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Kama ukumbuke nyimbo ya Jeje ni nyimbo ambayo Hamisa Mobetto alikuwa na clip ambayo alicheza wimbo wa Jeje kisha Diamond Platnumz akaiposti kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo watu wengi wakaona kama uhusiano wa karibu umerudi kati ya Diamond na Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi tunakuja kumuona tena Alikiba na Hamisa Mobetto. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea watu ambacho hawakijui hapo ndani kati ya Alikiba na Hamisa Mobetto? Kuna nini? Je, Alikiba anataka kufanya vilipizi ama ni aje? Kwa sababu inasemekana kama Diamond Platnumz kuna vitu fulani fulani anavifanya kwa mzee baba, yani kuchomoka na wale watu wake ambao huwa anaishi nao King Kiba. Hayo ni maneno tu ambao wanaongea nao wananzengo mitaani kuwa au jamaa kama wanafanyana vitu mbaya hivi. Kwa hiyo kama Alikiba anataka kulipiza hivi kuwa wewe mbona unaishi nao na kwa hiyo na mimi naishi nayo huyo hapa. Kumbuke kwa Hamisa Mobetto ni mama wa mtoto wa Diamond Platnumz, Dylan. Sasa ni vitu ambavyo watu wanasubiria kuona, labda Hamisa Mobetto amecheza kwenye part gani, ameimba ama amekuwa kama video vixen. Lakini watu wengi pia sasa hivi wanakuwa wanamiss sana Alikiba kutokana na ukimya wake. Alikiba amekuwa anachukua muda mwingi sana kutoa nyimbo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Alikiba na Hamisa Mobetto, watu wengi labda watapata surprise kubwa sana, sababu itakuwa ni ngoma tena ambayo nahisi itaenda kutrend sana, labda itaenda kutrend kama issue ambayo ilitokea kwa Zedianto na Na Binti Kiziwi baada ya Zedianto kumweka tena katika nyimbo yake mpya. Kwa hiyo itakuwa tukio jingine ambalo ulitenda kutokea la ajabu sana, ambayo itakuwa na trend sio Tanzania, tunahisi itakuwa ni Afrika nzima. Yaani watu wawili ambao Diamond na Alikiba, watu ambao hawaelewani, lakini mmoja akafanya nyimbo na mtu ambaye amezaa na mtu ambaye haelewani naye. Kwa hiyo itakwenda kuwa bonge moja la story in town. Sasa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo nimekuandalia kuhusu mwanamuziki huyu Alikiba, King Kiba, kuhusu na vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi yeye na Hamisa Mobetto. Kuna nini hapo? Mzee anataka alipizi ama ni aje? Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, kitu cha muhimu kwamba hebu dondesha comment yako. Wewe unaonaje hapa kati ya Alikiba na Hamisa Mobetto? Kuna ngoma kweli ama kuna ni aje? Hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo nimepanga nikuletee. Kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe mzee, kwa sababu utakuwa umetisha sana. Sana bonyeza kengele mradi uweze kupata notification, uweze kutufuatilia kila wakati. Hii ni Top Level TZ. My name is Ngovizi Don. Thank you.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.